Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu Kristo asifiwe sana, ndugu zangu, watu wa Mungu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu wetu, liinuliwe libarikiwe jina lako. Asante Mungu wa utukufu, Mungu wa baraka, hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Tunajikabidhi mikononi mwako Mungu wetu, muda huu tunakwenda kushirikishana mambo ya ufalme yatakayosaidia roho zetu kutoka katika mikono ya yule muovu, na mwisho tuufikirie uzima wa milele tulioahidiwa kwa njia ya damu ya Yesu. Baba, asante kwa fadhili zako kwa watoto wako wote, sote tunajikabidhi mikononi mwako, uwe nasi na kwa utukufu wa jina lako. Amen. Bwana asifiwe tena ndugu zangu. Nimekuja leo nikaona nishirikishe kuhusiana na historia yangu, kuhusiana na mapambo ya uzuri. Mimi sikuwa hivi, nilizaliwa, nimefanya kila aina ya mapambo, nimekuwa nikitafuta Mungu na nikiwa katika muonekano wa mapambo mbali mbali. Waliobahatika kuona picha yangu, kuna picha yangu moja ambayo nilisaza ili yamkini roho moja inaweza kutoka hatua ikaenda hatua. Ndiyo, Mungu anavyotushirikisha habari ya mapambo ni kwa sababu ya upendo. Mungu anapenda sana mwanadamu, anatupenda sana na ingetamani kila roho iokolewe. Binafsi nilisikia Mungu akiniambia, ilikuwa ni tarehe 30 mwezi wa 6. Nilisikia Mungu akisema, mimi Mungu, alizungumza kwa nafsi yake, mimi Mungu nitahukumu mapambo yote. Mimi Mungu nitahukumu mapambo yote. Sasa leo nimekuja nizungumze, nianze na historia yangu kuhusiana na mapambo. Kitu gani kimenitoa nilivyokuwa na mpaka nikawa hivi? Ndiyo. Historia yangu katika kujipamba kwangu kote, Mungu alianza kunitafuta. Nilisikia watu wakizungumza habari ya mapambo, watu wengi, na nilikuwa nikisema hapana, hapana, hayo ni aina fulani ya mafundisho ambayo yamkini watu wameyatengeneza ili wapate kutukosesha furaha, wajaribu kutuambia kama sisi hatuna Mungu vile, labda utafutaji wetu Mungu na kasoro hivyo. Kwa hiyo ndani yangu sikuwa ninakubali kabisa. Nikiwa katika kusikia sikia, Mungu alianza kutuma wajumbe waliokuja kwangu direct. Mungu aliniletea mjumbe wa kwanza, alitokea mikoa ya kusini mwa Tanzania. Alipofika yule mjumbe, alikuja kanisani kwetu. Nimesema mimi ni mama mchungaji. Alikuja kanisani kwetu, alipofika ilikuwa mwaka 2014. Alipofika kanisani kwetu, yule mtumishi wa Mungu alifundisha ujumbe, na ule ujumbe alifundisha kwamba sisi tuliookoka hatupaswi kutumia mapambo ya uzuri. Alivyofundisha, kusema ukweli wa moyo wangu, mimi nilisikia ananikosea sana. Nilisikia ananikwaza. Sasa wakati nasikia, nimesikia ndani yangu kabisa nimekwazika, sikupenda ujumbe kama ule. Sikupenda na singependa kusikia. Kwa hiyo nilichofanya kama mwanadamu, Mungu anihurumie tena, nisamee tena. Nakumbuka kanisani kwetu kulikuwa na kastuli fulani kadogo. Sasa mimi nilikuwa nakaa upande wa waumini, huku kwa waumini. Kiti cha mbele, kiti cha kwanza upande wa waumini. Yule mchungaji naona akitazama kule mbele, alinitazama macho yangu, kunitazama macho akajua kabisa huyu mama kuna namna hafurahishwi na hii meseji ninayoisema. Akatoka pale juu kwenye mimbari, akaja akachukua kale kastura kakaweka karibu na mimi. Alipokaweka karibu na mimi akakaa. Alipokaa kwenye kale kasturi akanishika bega, akanitikisa hivi bega. Akaniambia, mama mchungaji, nazungumza na wewe. Huu ujumbe ni wa kwako. Wakati ameongea hivi yale maneno nilisikia ndani yangu amenichochea hasira. Nikasikia nimekwazika zaidi. Yule mchungaji akarudi madhabahuni, akafunika vitabu, akasema nimemaliza, akashukuru Mungu akaondoka. Ndani yangu nilisikia nimekwazika kabisa. Nilisikia nimekwazika, sikufurahia ule ujumbe. Na nilidiriki kumwambia mchungaji, ulichofundisha sio neno la Mungu, ni maneno yako tu umeongea. Sasa baada ya hapo mchungaji wa watu akaenda. Mwaka unaofuata 2015 Mungu alinitumia mjumbe mwingine, alikuwa ni mchungaji ametoka Bukoba. Alitoka Bukoba akaja kanisani kwetu. Alipokuja kanisani alisoma Wafalme wa Pili. Alifungua Wafalme wa Pili.
Wafalme wa, ngoja nione, wa kwanza, wa pili, sura ya 9. Ni Wafalme wa Pili sura ya 9. Hiki kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 9 kinazungumzia habari ya Yezebel. Alifundisha akasoma huu mstari, Wafalme wa Pili sura ya 9. Alipofungua hii Wafalme wa Pili sura ya 9 akasoma kwamba, na mwisho wa yote akahitimisha kwamba sisi watoto wa Mungu tuliookoka hatupaswi kujifunza kwa Yezebel, kwa sababu Biblia inasema sisi ni watoto wa Sara. Tunajifunza kwa Sara mke wa Ibrahim, hatujifunzi kwa Yezebel. Yezebel hakukubalika na Mungu. Sasa alipofundisha vile, sasa niseme tu kweli kile ambacho nilifanya. Wakati mtumishi alipokuwa anafundisha, habari ya Yezebel na kwamba tupaswi kutumia mapambo ya uzuri na kwamba sisi tunatakiwa kujifunza kwa Sara si kwa Yezebel. Wakati ndani yangu nimesikia hasira, ndani yangu nikajisemea kwamba yule mtumishi aliyekuja mwaka jana wakati anafundisha mimi aligundua uso, alisoma uso akagundua sikubaliani na yale mafundisho, kwa sababu kwa kawaida uso wa mwanadamu huongea. Kwa hiyo nilichofanya wakati amekuja huyu mtumishi aliyetoka upande mwingine wa Bukoba, ilikuwa sasa nikasema nitajaribu kukinga uso wangu ili asipate kuelewa kama uso wangu haukubali mafundisho. Kwa hiyo nilichokuwa nafanya, akisema tufungue Wafalme wa Pili, kama hivi anazungumza habari za Yezebel, watu wafungue Biblia tusome. Mimi nafungua kitabu chochote, naweza fungua hata Ezra, naweza fungua hata Zaburi, naweza fungua hata Ayubu. Wakati wanasoma na mimi nainama nasoma. Mtumishi madhabahuni atajua tunasoma kitabu kimoja, kumbe mimi ninasoma kitabu kingine. Na kwa nini nilifanya hivi? Ndani yangu nilikuwa najiambia, Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo. Kwa maana kwamba kwa kusoma kitabu kingine na ufanya uso wangu uwe umenyooka, hauna mikunjo, kwamba haufurahii kinachosikiwa. Kwa kufanya vile nilikuwa nasema ninalinda moyo wangu na mafundisho potofu. Nilikuwa ninadhani nalinda moyo usipokee mafundisho potofu kana kwamba nitapotea. Kwa hiyo Mungu anihurumie. Hivyo ndivyo nilifanya na Mungu anisamee. Lakini mwisho wa yote mtumishi nakumbuka na yeye alimaliza alivyomaliza, na nakumbuka aliongea neno moja. Wakati mimi amemaliza nilimwambia tena, mtumishi, ulichofundisha si neno la Mungu. Mungu anisamee. Si neno la Mungu. Na nikajaribu kuambia hata watu kadhaa kanisani, si neno la Mungu. Mtumishi nakumbuka alisema neno moja, hata kama utasema nilichofundisha si neno la Mungu, lakini mimi nimeingiza siku. Akafunga briefcase yake akaenda. Wakati ameenda, mimi ndani yangu sikusikia hatia, nilikuwa tu sawa. Tukaendelea na maisha ya huduma, tunaomba, tunaimba, tunahubiri, tunafanya kila mtu kwa kadri alivyojaliwa kufanya na Mungu, kwa sababu ya neema na vipawa tofauti tofauti. Ilipofika mwaka unaofuata 2016, Mungu alinitumia mjumbe. Alituma mjumbe ambaye hakuwa Mtanzania, alitoka tu nchi ya jirani. Alipokuja yule mjumbe nyumbani kwangu, ilikuwa ni mara ya kwanza namuona na yeye ananiona. Wakati tunakutana mara ya kwanza kabisa tunakutana, akaniambia kwamba Mungu ameniambia ondoa mapambo ya uzuri. Wakati ameniambia ondoa mapambo ya uzuri, akanijibu na jambo la pili. Mimi nilikuwa nina jambo ambalo nilikuwa ninamuomba Mungu sana. Nimeomba nikalia na kulilia Mungu sana. Sasa wakati amefika alinipa jibu la lile ombi ambalo nilikuwa naomba. Na yale majibu ambayo alinipa, ile shida iliisha mpaka leo. Sasa wakati huyu mtumishi ameniambia Mungu amesema ondoa mapambo yako ya uzuri, lakini majibu ya ombi lako fulani ambalo hajui kama sijawahi kumwambia kwa sababu hatujawahi kuonana. Ananiona mara ya kwanza, namuona mara ya kwanza. Alivyoniambia majibu ya maombi yako ni haya, ndani ya moyo wangu nilianza kusumbuka sana. Nikaanza kujiuliza, anayewaambia watu niache mapambo ya uzuri ni nani? Huyu na huyu aliyenipa majibu ya maombi yangu ni nani? Nikisema niseme ni shetani, ina maana niseme Mungu na shetani wanatembea pamoja? Walikuwa wanakuja pamoja, niseme Mungu amwambie shetani ongea wewe, mwambie acha mapambo ya uzuri, halafu ukiongea unatoka niongee na mimi ya kwamba majibu yake nimpe majibu ya maombi yake. Nikasema haiwezekani. Ndani yangu moyo wangu ukaanza kupata shida, ukaanza kusumbuka sana. Katika kusumbuka ndani yangu nikajisemea, ninapenda Mungu kwa roho yangu yote, Nataka nitaenda mahali ambako nikamtafute Mungu. Nitaenda kuomba Mungu, niulize Mungu, kati ya hawa watu wawili ni nani anayewatuma? Watu wawili namna gani? Niliokoka nikalelewa kwenye mikono, nikafundishwa kwamba Mungu ana shida na roho ya mwanadamu. Mungu anatazama roho, hana shida na mwili. Na hao wananiambia Mungu ana shida na mwili, kwa hiyo ondoa mapambo ya uzuri, Mungu amesema ondoa. Kwa nilikuwa naenda kuthibitisha, niulize Mungu anithibitishie kwamba kati ya ujumbe, kati ya mafundisho yanasema Mungu anatazama roho tu, hana shida na mwili. Na hao wanaoniambia niache mapambo ya uzuri, kwa maana ya kwamba Mungu anatazama na mwili, ana shida na roho, ana shida na mwili pia. Ni nani ni Mungu katikati yao? Na nikasema nikigundua kwamba wanaoleta ujumbe kwamba niache mapambo ya uzuri, nikigundua kwamba ni Mungu, basi nitamtii kwa sababu ndani yangu napenda Mungu. Nikigundua kwamba wanaosema Mungu anatazama roho tu, hana shida na mwili, kwamba Mungu hana shida na mapambo, mwili ufanye unavyotaka, Mungu hana shida. Kama nitagundua kwamba wao ndio wako sahihi, basi nitatii na nitawapinga wenye injili ya mapambo kwa gharama yoyote. Nilichofanya, niliondoka nyumbani kwangu, nikaamua kwenda posta. Mimi hapa tuko ni Tegeta. Tuko hapa ni Tegeta. Nikaamua kwenda posta. Kwa wakazi wa Dar es Salaam wataelewa. Nilienda posta, kanisa la Lutheran linaitwa Azania Front. Kwa nini nilienda lile kanisa? Labda niseme mimi nimesoma IFM, chuo cha usimamizi wa fedha. Nimesoma IFM. IFM ni chuo ambacho kiko karibu, kiko city center, kiko katikati ya mji Dar es Salaam, na kutoka hapo na mahali kanisa lilipo ni karibu. Kwa hiyo kipindi mimi ninasoma chuo, kulikuwa na lile kanisa walikuwa wametoa uhuru wa kuabudu, uhuru wa kuomba mchana. Ilikuwa ikifika saa 6 kanisa linafunguliwa. Kwa hiyo mtu anayetaka kuomba, ni maombi, ni ibada isiyo na msimamizi, ama maombi yasiyo na msimamizi, hayana kiongozi. Kila mtu akifika utakuta mwingine labda yuko juu, mwingine yuko chini, mwingine amekaa. Kila mtu anatafuta mahali popote anapotaka kukaa aombe Mungu. Akimaliza kuomba anaondoka anaenda. Kwa hiyo na mimi kipindi nasoma shule nilizoea karibu kila siku mchana nilikuwa ninaenda. Kwa hiyo nikajisemea mahali ambako nitaenda patakuwa na uhuru na hakuna atakayeniuliza unalilia nini. Ni lile kanisa ambalo mimi niliona kuna uhuru, yani tunaruhusiwa na hakuna anayekuuliza wewe ulikuwa unalia nini, kwa sababu kila mtu analia, kila mtu amekuja kuomba Mungu anayotafuta. Kwa hiyo nilipotoka ndiyo sababu ya kwenda Azania Front, lile kanisa la Lutheran. Nilipotoka nyumbani kwangu nakumbuka nilivaa nguo fulani ambayo iliruhusu kuvaa, nilikuwa nimevaa nguo fulani, nikaa nimevaa na chain. Chain ilikuwa ni ya shanga. Shanga, hizi shanga zinatungwa kwenye uzi wa plastic, na nikaa nimevaa na hereni za kuning'inia, unadumbukiza shanga zinatungwa, zinaning'inia hivi, kwa inaingia hivi alafu inaning'inia. Nikaa nimevaa na kile cha mkononi hivyo, vinafanana vyote. Kwa nilitoka nyumbani kwangu hivyo. Wakati nimetoka nyumbani kwangu nimefika mjini. Nilipofika pale kwenye lile kanisa, nilipofika tu cha ajabu getini, nilimkuta mlinzi. Wanaojua hilo kanisa, kanisa lina eneo, wana eneo kubwa. Kwa hiyo kanisani, yani kutoka getini mpaka kanisani kuna ka distance, kuna kamwendo kidogo unatembea ndio uingie kanisani. So kwamba ukifungua tu geti ndo mlango wa kanisa. Kuna geti manake fence ya. Kwa nilipofika pale kwenye fence, kwenye gate, nilimkuta mlinzi. Akaniambia, dada unaenda wapi? Nikasema ninakuja hapa kuomba. Si kanisa linafunguliwaga majira kama haya mchana, kuna uhuru wa kila mtu kuomba kwa Mungu haja yake. Akaniambia, oh dada, samahani, kuna tatizo limetokea kidogo. Kwa hiyo uongozi wa parish umesitisha kanisa, halitafunguliwa leo. Halitafunguliwa leo. Kwa hiyo watu hawataingia hapa leo. Kumetokea tatizo kidogo. Sasa wakati nina hamaki kwa sababu ya mzigo niliokuwa nao, moyo una mahangaiko sana. Akaniangalia akaniambia, lakini unaonekana ni kama una mzigo sana. Nikasema hakika ninataka tu mahali niombe Mungu. Akaniambia kama haujali, ingia, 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 tafuta mahali popote nje ya kanisa, kwa sababu kanisa limefungwa. Tafuta mahali popote nje ya kanisa, piga magoti, ita Mungu wako, ukimaliza ondoka. Nikasema, nikashukuru.
Akaniingiza pale getini, nikaingia. Nilivyoingia niliamua kwenda kupiga magoti kwenye varanda inayoelekea upande wa bandarini. Varanda inayotazama bahari, inayotazama maji. Ile kanisa lina varanda nadhani tatu. Kwa nilienda kwenye hiyo varanda. Nilipofika kwenye ile varanda nikapiga magoti pale kwenye varanda. Nilikuwa na mzigo, na wakati nimepiga magoti nilimwambia Mungu hivi: Mungu, ninaomba unipe ishara, fanya kitu ambacho roho yangu itajua kwamba huyu anayeongea ni wewe, kwa sababu unaujua moyo wangu. Yaani naweza nikatoka nikabaki vile vile, kwa sababu hasa kilichonileta ni kutafuta uhakika. Nataka kujua ni mtii yupi, Mungu ni yupi katikati ya hawa wawili. Sasa wakati nimemwambia Mungu naomba ufanye kitu, yani fanya kitu, fanya ishara ambayo itanisaidia mimi kujua ni wewe unaongea. Nikapiga magoti na nikaanza kuomba. Nilikuwa naomba kwa mzigo, nikaomba, nikaomba, nikaomba Mungu, nilikuwa naomba Mungu na kuomba Mungu nitokee, niambie kati ya hawa wawili wewe ni yupi? Anayeniambia niache mapambo ya uzuri au anayeniambia Mungu anatazama roho, hana shida na mwili? Kati ya hawa wawili Mungu ni yupi? Wewe ni yupi? Kwa nilikuwa na mzigo, nikaomba, nikaomba. Wakati nimemaliza kuomba, ule mzigo moyoni mwangu unaisha. Yaani umeisha hivi. Nikafumbua macho. Wakati nimefungua macho, kumbuka pale nilipokuwa nimekaa nilikuwa mwenyewe. Nilipofungua macho kujitazama mwilini mwangu nilishangaa. Nilichoona ilionekana nilichoona ni yani ilikuwa ni kama mtu alikuja akanivua zile heleni afa akazikatakata zikabaki ni shanga. Akavua ile chain kwenye shingo yangu akazikatakata zikawa ni shanga, halafu akazimwaga hivi, akazimwaga. Sasa nilivyostuka najiangalia, naangalia, naona shanga zimezagaa ziko huko. Nikaangalia hakuna walinzi, wako getini, ni mbali, hawana habari na maombi yangu, wako mbali. Ni nani aliyefanya hiki? Nani amenivua? Wakati nimejitazama vile, ndani yangu kaingia woga. Nikasema nilimwambia Mungu anipe ishara itakayonisaidia kujua ni yeye anakataza. Nilipotoka pale nikasema bila shaka, kwa sababu niko peke yangu, hakuna mtu aliyenivua kakatakata kamwaga kule ni nani? Nikasema bila shaka ni Mungu anakataza. Nikainuka nikakusanya zile shanga, sasa ni uchafu. Nikazikusanya basi, nikaenda nikazimwaga kwenye dustbin, kwenye pipa la takataka. Wakati nimezimwaga kwenye pipa la taka, basi nikarudi, nikapanda gari nikarudi nyumbani. Nilipofika nyumbani kwangu nikazungumza na mchungaji ambaye ni mume wangu. Nikamwambia kuanzia leo mimi sitatumia vitu hivi tena, kwa sababu ndani yangu nilikuwa na kikontena kiwekeo ambacho ile container ilikuwa natunza ndani shanga, nilikuwa natunza cheni, heleni, yani vitu vyote za silver, za gold, za shanga, za nini, vitu vingi, steaming, nilikuwa naweka mahali, vyote vilikuwa vinatunzwa kwenye container moja. Kwa hiyo nikamwambia hivi. Na kwa nini nilimwambia? Kwa sababu miongoni mwa vile vitu ambavyo nilikuwa navivaa yeye alikuwa akinunua. Kwa hiyo ilikuwa ni vizuri kumwambia. Kwa hiyo nikamwambia. Wakati nimemwambia, nashukuru Mungu alinijibu jibu rahisi tu. Aliniambia kwamba ni vema kumtii Mungu kuliko mwanadamu. Kwa sababu nilimwambia namna nilivyoenda kufunga na kuomba na namna ambavyo nimeona. Wakati ameniambia vile, nilichofanya sasa, nikatoka sebuleni kwangu. Nikatoka sebuleni kwangu nikawaita wasichana. Mimi nilikuwa nakaa na mdada ambaye alikuwa ananisaidia nyumbani kwangu, na majirani tulikuwa na nyumba mbili pale za karibu, walikuwa wanakaa, kulikuwa na wadada nyumba zote. Kwa hiyo nilivyotoka nikavuta ile container nikatoka nayo sebuleni. Nilipofika sebuleni nikaita binti yangu nikamwambia kuanzia leo mimi sitatumia hivi vitu tena. Wakati nimemwambia sitatumia hivi vitu tena, yeye alichofanya alitoka kaenda kwa wale wadada wasichana majirani, akawaita jamani njooni. Alivyoita, walipofika pale sebuleni, mimi nilikuwa nimeweka ile container, walianza kuchagua vile vitu, heleni, cheni, wakachagua vile ambavyo waliona ni vizuri wanavipenda. Wakachagua, chagua, chagua, kila mtu akachukua alivyopenda. Vile vilivyobaki ambavyo waliona ni vibaya wakaviacha. Walivyoviacha, na mimi nikachukua jembe, nikatoka nje ya nyumba, nikachimba shimo, nikamwaga. Wakati nimemwaga, nimefukia, nikaanza kujirudia ndani. Nimefika ndani kwangu, kitu fulani kikanipata. Ilitokea ghafla, nikasikia ghafla masikio yakaanza kuuma.
Masikio yangu yalianza kuuma na mfumo ambao namna ambayo samahani, namna ambayo masikio yalikuwa yanauma, utasema ni kama mtu ambaye amevaa heleni ya kubana. Heleni ya kubana ambayo ina kanafasi kadogo sana. Kwa hiyo ukibana hivi ni maumivu mpaka mishipa ya masikio, mishipa hivi, mishipa ya kichwa inapiga hivi. Masikio nikaomba Mungu ayasikii maombi, ayasikii pain kila dawa ya kutuliza maumivu. Kwa nikakaa nimeumwa masikio hali hiyo nikiwa takriban miaka 2. Wakati nimeumwa masikio takriban miaka 2, nakumbuka sasa siku hiyo niko kanisani kwangu asubuhi. Siku ile mimi nilikuwa ninaongoza maombi kwenye ibada ya Jumapili asubuhi. Wakati naongoza maombi, nikasikia Mungu akiniita, nikasikia sauti ya Mungu ikizungumza maneno haya. Kitabu cha Habakuki 2, kitabu cha Habakuki 2 na mstari wa 15. Kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa 15. Biblia inaandika hivi: ole wake yeye ampaye jirani yake kileo, wewe utiaye sumu yako na kumlevya pia, ili utazame uchi wao. Narudia, ole wake yeye ampaye jirani yake kileo, wewe utiaye sumu yako na kumlevya pia, ili kuutazama uchi wao. Wakati nimesikia sauti ya Mungu ikizungumza nami maneno haya, ndani yangu nikajisemea, bila shaka katika hawa waumini kuna mmoja ametoa kitu kisichofaa kwa mwenzie. Kuna mtu amefanya jambo lisilo sawasawa, amempa mtu kileo. Wakati nafikiria hivyo, nikasimama nikazungumza na kanisa, jamani, Mungu anazungumza nasi maneno Habakuki 2:15. Tukasimama tukasoma. Baada ya kusoma nikafafanua kama ambavyo nilifafanua. Mungu anisamehe kwa kujihesabia haki. Nilidhani ni waumini wamekosea. Sasa wakati nimefafanua yale maneno, na mimi wakati watoto wamepiga magoti, kila mtu amegeukia huku, kila mtu anaanza kuomba Mungu, Mungu nisamehe kile nimefanya kisicho sawasawa kwa mwenzangu. Wakati wanaomba, na mimi ndani yangu nikajisemea, kwa nini nisipige magoti niungane na hao watoto kuomba? Na mimi nikapiga magoti pale chini ya madhabahu. Nilivyopiga magoti kuomba, nikasikia ile sauti ikarudi, kaniambia, Doreen, ninazungumza na wewe, ujumbe huu ni wa kwako, sio wa hao watoto waumini ndani ya kanisa. Nikasema ujumbe huu ni wa kwangu mimi. Nikasema mimi sijampa mtu kileo. Kasema Doreen, ni wewe, nazungumza na wewe. Wakati anaendelea kusema nazungumza na mimi, sasa Mungu akaniletea, ye ni Mungu, akafanya kitu kama ni kama alifungua faili la kitendo nilichofanya kuvuta ile kontena na kuwapelekea wale wasichana sebuleni. Nikajipata huyo mara najiona ninavuta, naona ninavuta ile kontena, halafu ninawaita wale wadada, halafu wanachagua vile vitu micheni, heleni, mikufu, vile ambavyo walivipenda. Wakati naona wanachagua, ile sauti inaniambia, je, wewe ni mtoto wangu na wale sio watoto wangu? Nilichokuambia wewe kitakuua, wale hakitawaua? Hayo maneno ndani yangu yalitengeneza hatia. Nikasikia ni mkosaji, nimekosa sana. Nikaanguka, nikaomba toba, nikatubu, nikatubu kwa Mungu. Wakati nimeomba msamaha kwa Mungu kwa moyo wote, wakati nimemaliza ule mzigo wa msamaha na wenyewe sasa umeisha, nilisikia kitu kwenye masikio yangu kimefanya ta, kujiangalia, nimepona kuumwa masikio. Bwana asifiwe sana. Na ndipo nilipogundua kumbe yale masikio yalikuwa ni masikio ya adhabu. Yalikuwa ni masikio ya adhabu, haikuwa ninaumwa masikio ya kutibika kwa dawa. Yalikuwa ni masikio ya adhabu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu ni Mungu wa rehema. Na kutoka pale sasa nilianza kufanya bidii kuwatafuta wale wasichana. Nashukuru Mungu alinijalia kuwatafuta wawili, niliwatafuta mpaka nikawapata. Niliwapata wale wasichana wawili na nashukuru mmoja amebadilika, amekuwa kama mimi. Mwingine nilizungumza naye, lakini nilizungumza naye Lakini sina hakika kama ameshabadilika, ila angalau nilizungumza naye. Watatu sikumpata, simkumbuki hata sura na hata sijui yuko wapi. Kwa hiyo ninashukuru Mungu. Hiyo ni historia yangu. Kutoka hapo nikabadilika kabisa, nikaacha. Mungu akaanza kuniambia toa mavazi fulani. Nilikuwa mimi navaa nguva, nilikuwa na nguva nyingi sana. Kaniambia toa Doreen, nguva sio mshono wa ufalme wangu. Ukivaa nguva sio wangu. Kwa hiyo nikatoa mishono ya nguva. Kuna mishono mingi Mungu anakataa. Shingo pana, kuacha kifua kinakuwa nje. Mungu hapendi. Kuna mishono mingine vinatobolewa hapa, vinakuwa kama vidirisha hapa. Mtu anashona gauni hivi alafu hapa anatoboa hivi, manake kieneo hiki kinakuwa nje. Hapana, mishono hiyo Mungu haipendi. Kuna mishono mingi inaita Cinderella, mingine Mungu haipendi. Hivyo na mingine na mingine, kwa kadri kila mtu atakavyomtafuta Mungu, Mungu atamsaidia, kwa sababu maisha hayafanani. Kwa hiyo kutoka hapo nikaa nimebadilika. Mungu akaniambia usije mbele yangu na kichwa wazi, funika utukufu wako unapokuja mbele yangu. Kwa hiyo napoenda mbele za Mungu siendi tena nikiwa na kichwa wazi, ila ninafunika kichwa. Hiyo ni historia yangu. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111 1819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.